Wanaume vile vile, wanaume unaweza kukuta amekutana na mwanamke wake wakati huo wanalala chini, hawana hata kitanda, wakatafuta fedha nyingi kwa pamoja, wakafanikiwa, wakatajirika. Mwanaume anaanza, baada kwa sababu ametajirika sasa, anaanza kukutana na wanawake ambao zamani walikuwa hawamtaki kwa sababu alikuwa maskini. Sasa kwa sababu ameshatajirika, ameshakuwa na uwezo mkubwa, unakuta sasa wasichana wale warembo wa mjini, mtanisamehe kutumia neno hili, wale wanaitwa maslay queen, wale warembo mamisi, wanaanza kumkimbilia yeye. Baba huyu anaanza kujiona sasa yeye kwamba yule mama sio type yake. Huyu mama sasa maskini wa Mungu amehangaika na huyu baba, amejinenepea mama wa watu, tumbo limekuwa kubwa, mkono umekuwa mkubwa, amekuwa mfupi. Baba anaanza kusema, mimi kwa hadhi yangu na utajiri nilionao siwezi kutembea na mwanamke wa aina hii. Amesahau alitoka naye kule nyuma, anakutana na hawa mabinti wa mjini ambao hawa wanaangalia pesa na mafanikio. Akienda naye kwenye sherehe, mke wake maskini anasema, huyu ndo shemeji yenu. Wanasema, huyu ndo mke wa fulani. Sio type yake kabisa. Achana na hayo mambo ya type. Huyu mwanamke umepambana naye, mnalala chini, mmehangaika naye, mmefika kwenye mafanikio, lazima ufaidi na yeye. Hawa wazuri hawa wanaokufatafata leo, wanaokukimbilia leo, wanakuita baby wakati huna ubebi wowote ule. Unajikuta unaachana mke wako wa ndoa, mnavunja ndoa yenu, unaenda unaoa binti mdogo kwa sababu ana shepu nzuri, ana muonekano mzuri. Baadaye ukija kuugua, mara figo, mara moyo umegoma, mara kisukari, unajikuta hawezi kukaa na wewe, anakukataa, unarudi kwa mke wako wa ndoa. Ombi langu kwa wanaonisikiliza, hasa wanaume wenzangu, tusifanye makosa ya kuchagua wenza kwenye maisha yetu. Vijana ambao hamjaoa, zingatieni nilichokisema. Unaweza ukaoa mwanamke mwenye sura mbaya, lakini akakufikisha mbali sana kwenye maisha yako, ukatajirika. Na ukaoa mrembo, ikawa ni kila siku mawazo, unalia kila siku, afya yako imeharibika. Maana mwanamke uliye naye pengine yeye anataka kuspend tu pesa, hata hawazii kabisa swala la uwekezaji. Kwa haya mchana niliyosema, nataka niwakumbushe kwamba Andre Agassi alikuwa namba 1. Ni kwa sababu ya Brooke Shields alirudi namba 141. Lakini Andre Agassi huyo huyo alipoachana na Brooke Shields, akaamua kumchukua Steffi Graf, pale pale alitoka namba 141 mpaka namba 1 tena. Ushauri wangu, chagua mwenza kwa kuangalia ndoto yako na unakokwenda, sio kwa muonekano wake. Asanteni na Mungu awabariki na utakia mwaka mpya mwema.